Yes, karibu mwanamichezo, hii ni Choice Sports. Kumbuka kusubscribe, like, share and comment ili wa kwanza kupata habari zote za kimichezo. Inakumbuka ya kwamba sakata la waamuzi kwenye ligi kuu Tanzania bara lilikuwa ni gumzo kubwa mno, lakini kwa sasa waamuzi kupitia mchezo wa Young Africans dhidi ya Azam FC wanaonekana kufanya vitu vyema na vizuri zaidi kwenye mchezo huo, huku wakiamua matukio kwa usahihi wa hali ya juu. Jemedari Saidi anawapongeza waamuzi wa mchezo wa Yanga dhidi ya Azam FC kwa kupitia tukio la offside ambalo wengi wamesema ni offside kwenye goli la Feitoto, lakini wao wanasimama na msimamo ule ule ya kwamba lile tukio halikuwa na offside kwa sababu tayari Dickson Job alikuwa second last defender. Jemedari anasema Wangoni sio wa kuwaamini, ila Komba hapa anastahili pongezi kubwa. Waamuzi wetu huwa wanapuyanga sana na tunawasema tunavyotaka. Basi siku kama hawajapuyanga hatuna haja ya kuwatafutia na hao nongwa ndogo ndogo zinazokuwepo, ikibidi kuwapongeza kwa kufanya vizuri, kwani na wao ni binadamu, wanapenda na wanastahiki sifa njema kama wengine. Tunapowakosea tunataka wajirekebishe, wafanye vyema. Wakifanya vyema tunapaswa kuwatia moyo kwa sifa ili watunze na waendelee na mambo mema. Nasisitiza hii haikuwa offside na watu wanapaswa kumpongeza Frank Komba kwa kuwa makini katika hilo tukio. Najua kama uko upande wa kupoteza inauma sana, lakini ndo dawa hiyo, na ili upone ni lazima unywe. Kwa hiyo tuvumilie. Kuna watu wananiandikia na kusema oh, ilikuwa ni offside ya wazi, mara ilikuwa ni very tight, bila kutoa ushahidi kwa namna gani ni offside ya very tight au ni ya wazi. Hii haikuwa offside, na Komba pamoja ni miongoni na ni mngoni, lakini anastahili pongezi. Wangoni sio watu wa kuwaamini, walikimbia South Africa kuja Tanzania, halafu wakaenda kuishi Songea na Mabengo, Mfanyaki, Mbomba mbili etc. Kama haitoshi wakawa wanaenda South Africa kwa visa kabla hawajaondolewa. Hao ni watu wa kuwaamini. Sasa kama haitoshi wakajiita majina ya hovyo ya wanyama, nguruwe, nyati, komba etc etc. Watani zangu hawa sisi baba zao. Narudia tena, Komba anastahili pongezi kubwa mno, miongoni mwa waamuzi ambao tunatarajia watafanya makubwa AFCON 2027 itakayokuja. Basi Frank Komba anahitaji pongezi kwa tukio hili. Tumekuwa tukiwasema sana waamuzi wanapokosea na pale wanapopatia, basi tunahitaji kuwapa pongezi za hali ya juu kabisa. Je, nini maoni yako wewe kama mdau wa soka Tanzania? Bado unasimama na msimamo wako kwamba ilikuwa ni offside ama utaendelea kuungana na Jemedari Saidi kwamba ilikuwa sio offside?